Sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni, usisahau ku like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please, you are welcome back again and again. Guys, jana niliuhakikishia nikawaambia kwamba hata before mimi niende kule, huyo mtoto kama atakuwa ni wa kwa ndomo, basi nita make sure siku hii ya leo huyo jamaa atakamatwa. Believe me or not. Niliwaambia mimi ndo ule msee mmoja mwenye huwa napenda justice. Mimi afadhali nilale njaa, mimi afadhali nilale njaa, lakini ni make sure wewe umepata justice. Afadhali ninyeshewe na mvua. Niliwaambia mimi before nitoke kwa hii hoteli nitembeze. Guys, nililipiwa hoteli for one week full, nipumzike na ni relax. Lakini hiyo kesi ya jana nimelala kama maini na inanitingisa hivi. Aliyosema kwamba mtoto wa mwenzako ni wako hakukosea. Unaweza ukaona mtoto anafanyiwa kitendo mpaka ukasema Queen, enough is enough, wacha nivue hili gauni na niingie kwa gauni lingine na nikapigane vita. Guys, niliwahakikishia nikamwambia kama huyo mtoto atakuwa ni wa kwa ndomo mahali kwenye mimi natoka, mimi Matilda, huyo jamaa atoenda round, atashikwa. You know what? Jana jioni nilituma 1000 kwa yule mzee mwenye huwa anawaambia. Guys, ukiwa wewe ushawahi fanyiwa mtoto wako vibaya ama ushawahi kudhulumiwa na any case na unaona unaipeleka mahakamani but mahakamani hausaidiwe, unapelekwa hivi na hivi, umepoteza pesa zako, ama yule mtu mwenye umemshtaki anahonga ili wewe usipate justice. Niliwaambia I'm ready for that. Please, wewe nitafute tu uniambie Matilda kuna hivi na hivi. Njia huwa inaenda tu fupi fupi, yani 2 days only huyo jamaa anapatikana. Sasa si 2 days, 1 day huyo jamaa anapatikana. Jana nilichukua pesa yangu mimi, pesa zangu, hata hakuna mwenye anajua mimi ndo nilitoa pesa. Jana nilitoa pesa zangu na nikazituma mahali guys, na nikamwambia huyo mzee ninataka by kesho. By kesho, kwa sababu hii story bado iko moto. By kesho huyo jamaa akuwe ameshikwa na huyu mtoto aweze kupata justice. Guys, sijalala. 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 Nimeamuka tu nikavaa dera lote lenye liko hapo potelea pote. Niliwaambia guys, mimi hata saluni kwenyewe sijaenda. Mnaona hali yenye iko? Hali yenye iko. Hata sasa hii naona nikienda huko Malindi nitafunga kitambara. Kudadadeki, mimi sijali rorosi guys. Bora mtu apate haki. Huyo jamaa ameweza kushikwa. Huyo jamaa ameweza kushikwa. Kumbe lilikuwa limejificha mahali kudadadeki. Nakwambia kile kichapo utakachokikula utashangaa. Utashangaa. My friend, utashangaa. Huyo jamaa ameweza kushikwa. Nataka mtizame hiyo video. Hebu liangalieni. Lize lizima na mavuzi yake mengi mengi. Lize lizima. Lize lizima. Lize lizima. Tena limeshikwa likifanyia mtoto mwingine pia. Niliwaambia huyu jamaa ilikuwa ni tabia yake, alikuwa amezoea. Wacheni niwaambie, huyu jamaa alikuwa ni tabia yake, alikuwa amezoea. Alikuwa amezoea. Alikuwa amezoea. Mimi hata sijui nani mwenye amepiga simu polisi wakakuja hapo. Sijui hata nani mwenye ameenda akajikurupushwa. Nisikujua hata wewe mwenye umepiga polisi wakakuja. Nisikufahamu wewe. Nitadili na wewe pia. Gwak. Hii si kesi yenye ilikuwa inahitaji polisi guys. Niliwaambia hii sio kesi yenye inahitaji polisi. Hii ni kesi yenye unaamuka tu hivi na jamaa anashikwa. Simple like that. Na hata kama wewe uko na pesa zako umeliliwa, kwa sababu unaona huko Kenya kuna mijitu yenye wewe inakula cha haramu. My dears, usistruggle kung'ang'ana ama kushikwa na pressure.
Kwa sababu eti nimefanyiwa hivi. Guys, reach me. Mimi huwa nawaambia kila siku, I am here because of you. Mimi niko hapa kwa ajili yenu. Niliwaambia watu wengi kwanza, especially wa social media wamekuwa wakinifuata, kwani wewe Matilda unalipwa kwa hii kazi zenye unafanya, mbona una lala, mbona una riski? I'm ready to risk my life kwa sababu mtu fulani. Mimi mtu nikipata amesmile, Matilda nimesaidika, nasikia kama moyo wangu umepigwa pasi. Umepigwa pasi. Sasa wewe usikufe na ulcers sababu ulimpatia 50,000 mtu. Ulimtumia mtu 50,000 zako ama ulimtumia 100,000 akakujengea. Hizo pesa anazirudisha kwa juu. Ha? Kwa juu. Yaani ule muda wenye alikuwa nazo, anakuongezea. Anakuongezea. Naelewa vizuri eh? Huyo jamaa, now I am happy guys. Saa hii niko na raha. Saa hizi hata naweza nikatoka nikaenda salon sasa venye nataka. Saa hii naweza nikatoka nikaenda nikatembea sokoni huko nikafanya chenye nataka. But nilikuwa nimesema sitotoka kwa hii room. Sitotoka kwa hii hotel mpaka huyo mtoto apate justice. Kwa sababu ile video jana ilinimwaga machozi. Machozi ilinitiririka jana. Kwa sababu mimi niko na mtoto wa kisichana na niko na mtoto wa kijana. Sasa nilijiuliza, kama mtoto wa mwenzako anaweza akafanyiwa unyama, hujiulize na wakwako. Kama mtoto wa mwenzako anaweza akafanyiwa unyama huu, jiulize na wakwako. Usifanye kitu kwa sababu eti ni mtu amefanyiwa kwa familia yenu. Ni mtu hata yule mwenye si wa familia yenu, endo kajitolee na Mungu atakubariki. Wacha nataka niwashukuru wale wote wenye jana wamekuwa wakisimama na mimi. Guys, nimewambia sijalala. Watu wengi jana wamekuwa wakinipigia simu, Matilda, ni kitu gani tutafanya huyu jamaa aweze kupatikana before huyu mtoto azikwe? Matilda, fanya hivi. Nilikuwa nawaambia cool down, laleni. Nyinyi bado ni timu strong, mnahitajika asubuhi. Mimi sihitajiki. Mimi sihitajiki. Wacheni nyinyi mulale na mimi nita make sure huyo mtoto amepata justice. Na iko hivi basi. Amechukuliwa, amepelekwa polisi. Na najua huko wako wataenda kwa waganga, hiyo kesi isahulike. Ama watahonga huko. Guys, kesho nitakuwa na wao. Nitakuwa na wao, yani nitakuwa na wao. Si huku nje hajapigwa akakufa. Mimi lengo langu alikuwa ni apigwe auawe kama vile venye yule mtoto aliuawa na yeye na apelekwe mochari. Yende nusu kwa nusu. Lakini kwa vile venye mmepigia simu polisi, wa polisi wakakuja wakamchukua, nitahakikisha amekwa sentence. Amefungwa maisha. Sitaki kujua kuna familia, hana familia, na mama na baba wala hana baba. Sitaki kujua. Yule mtoto vile alivyomharibu. Yaani huyo mtoto lile shimo ukiliangalia hivi, unajua kabisa ule mbaba alikuwa na mjulusi mkubwa. Unajua kabisa ule mbaba alikuwa na mjulusi mkubwa, akaingisha ngii, yani, ye. Tutapambana wewe, umbwa. Tutapambana, yani tutashikana back to back mpaka aende sentence. Ta sentence. Na msiulize mimi ni nani. Mimi niliwaambia naweza nikakuamulia ukafungwa maisha bila makosa. Naweza nikakuamulia ukafungwa maisha wewe. Ha? Naweza nikakuamulia ukafungwa maisha guys. Mimi nikisimama na kesi yako. Mimi Matilda nisimame na kesi yako. Sijipigi kifua, but wananijua. Ukiuliza Malindi nzima Matilda Riziki anatokea nchi, anatokea kwa familia gani? Si mimi nikueleze. Watakueleza. Watakueleza, watakueleza, watakueleza bila mimi kusimama nitumane isimamiwe. Huyo jamaa atafungwa maisha. Na believe me or not, huyo jamaa ataenda sentence. Na hata wakati wa kusomewa mashtaka nitakuwa hapo. Nitakuwa hapo. Nisikie mzazi wa, nisikie lijitu linalia eti kwa sababu linamuonea imani. Tutapambana na wewe.